Lakini let me ask you, how do you stage a patient like this umwambie aende nyumbani?
Sasa now that's the problem.
That's the major question.
So tuko hapa Moi Teaching and Referral, tulileta mgonjwa wetu on Monday around 9, tukajaribu our level best, tukamrush kwa hospital, Moi Teaching and Referral Hospital, because ilikuwa critical, alikuwa amedamajiwa kichwa, so ilikuwa critical, but unfortunately huyo daktari mwenye alitu receive duty yake ikaisha. The next doctor alikuja, alikuwa arrogant, negligent. Tunajaribu kufollow up venye kunaenda, hatuambii anything. Tukijaribu atupe attention, anatufukuza until hata with our patient alituweka kwa corridor, yeah? Anatuongelesha arrogant. So unaona hadi akatufukuza kwa varanda. Hapo kwa varanda tulijaribu kuulizia ulizia, the patient was so helpless, hata mkono hizi unua, tukiambia anatuambia ati wako na ugonjwa ingine so serious, wetu si serious. Yani tulikuwa tukiwonder, so aje na wetu hata ako helpless, hata hizi inua mkono, yani ako helpless until unfortunately tukampoteza. Still tukiwa hapo hivyo kwa varanda, no attention. Saa zile anaona amezidiwa sana ama anaenda, ndo akaanza kujifanya ana rush kumsaidia, of which si tuliona ni it was unfair kwetu, it was unfair because hiyo speed walikuwa nayo the last moment, the last time ungekuwa nayo throughout, hatungekuwa hapa. Lakini unfortunately alipass on Tuesday morning and it hurts a lot kujua tungemsaidia, lakini si hatukuweza. Wenye wangemsaidia walikuwa arrogant kwetu. Tulijaribu our level best, but unfortunately it pains. Ametuacha na inauma sana. Thank you.
Ni hiyo ya service. Maybe they should improve their service because
Safaricom. Ndio kizungumkuti.
Hiyo shilingi.